Bana, wekundu wa Msimbazi Simba siku ya leo majira ya saa 3 usiku wanashuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wao wa hatua ya robo finali dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi hawa wa kombe hili la ligi ya mabingwa. Lakini taarifa zilizotoka ndani ya klabu ya Simba, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamepata ajali wakitokea mikoani kuja katika jiji la Dar es Salaam kushuhudia mchezo huu. Niko na shabiki wa Simba Sports Club. Bwana, kwanza nikupe pole.
Asante sana. Pole na wewe pia, pole na Watanzania wote na wanasimba wote.
Bwana, pamoja na ajali lakini pia tumeshuhudia leo majira saa 3 usiku Al Ahly mara ya mwisho aliwatoa katika michuano ya African Football League. Siku ya leo mnacheza nao hatua ya robo finali. Iwapo Simba atashinda atakuja nafasi nzuri ya kwenda hatua ya nusu finali. Kama shabiki wa Simba, unaiona Simba ikipenya hatua hii na kuingia hatua ya nusu finali?
Simba inapenya. Simba tumeshachoka kuitwa mwaka robo. Mimi nakuhakikishia leo saa 3 usiku. Leo saa 3 tunashinda goli 3. Al Ahly apati hata goli moja. Narudia tena, leo saa 3 tunashinda goli 3. Mpaka saa 6 kasoro tayari sisi tushamaliza kazi.
Kana kwamba mmechoka kuitwa mwaka robo.
Tushachoka kuitwa mwaka robo. Yaani tumechoka na hiyo sasa hivi sasa tutaita sijui mwaka nusu, sijui mwaka nini, ila tunahakikisha mwaka huu lazima sisi tuingie nusu finali. Al Ahly atatusamee tu msimu huu.
Aliwatoa kwenye michuano ya African Football.
Ni historia. Hiyo ni historia imepita na leo tunaandika historia mpya. Historia mpya itaandikwa leo kwa Mkapa.
Tutegemee kukuona katika dimba lile la Mkapa
mapema. Yaani mapema tu. Yaani ikiwezekana mimi ndo wa kwanza kufika uwanjani leo. Yaani katika mashabiki wote, wapenzi wote, mimi ndo wa kwanza kufika uwanjani na mimi nitakaa mbele pale kabisa. Yaani nikiona mchezaji eleweki eleweki, yani mimi ndo nitakuwa msaidizi wa Benchikha leo.
Bana, tumeshuhudia Lale wakishuka katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakiwa na mapipa yao, vyakula vyao. Hamtishiki na hii kitu?
Nasemaje? Yaani wale sio waje na mapipa tu. Hata angekuja maturubai, hata waje sijui na mabomu, hata waje sijui yani na kila kitu na masufuria. Yani leo watafungwa tu pale. Yani wale watafungwa. Kosa walilofanya Al Ahly, kosa walilofanya kubwa kuingia Dar es Salaam. Yani ndio kosa hapo ndio lipofungwa hapo. Yani bora sijui hii mechi labda ingepelekwa sijui labda Mwanza, Zanzibar au wapi. Yani kosa lao tu kushuka pale kwa Mwalimu Nyerere, kushika tu ardhi ile ya Mwalimu Nyerere wameisha pale. Yani sisi kazi tulianzia kule kule JK, uwanja wa ndege. Ndio tumemaliza kazi pale pale kumfunga Al Ahly.
Kwa maana ipi sasa?
Ndio nakwambia sasa. Pale pale National Al Ahly pale nani pale airport pale. Kwa Mwalimu Nyerere pale. Pale ndio kazi yetu ndio ilianza pale ya kumfunga Mwarabu, ya kumtoa Mwarabu katika hii CAF Champions. Kwa hiyo kosa kubwa alilofanya Mwarabu kugusa ardhi ya Mwalimu Nyerere pale. Ameisha. Kushnei.
Bingwa ile
Al Ahly Kushnei msimu huu. Al Ahly Kushnei. Atasubiri.
Bingwa mtetezi yule.
Ni bingwa mtetezi sasa hivi, bingwa mtetezi anakuwa Simba sasa. Msimu unaokuja bingwa mtetezi Simba.
Kwa maana kwamba Simba anachukua kombe hili.
Ndio. Hata kama Simba atamfunga National Al Ahly, club namba 1 Afrika, nani atatuzuia? Atatuzuia nani? Nani atatuzuia? Mamelodi. Maana tunajua labda sisi finali labda tunaweza tukakutana na Mamelodi. Tukiingia finali.
Sio Young Africans.
Yanga? Yanga? Yaani unaiongelea Yanga kuhusu finali Yanga? Yanga kiingia finali nchi hii na ama.
Unasema?
Mimi nakwambia Yanga kiingia finali nchi hii mimi na ama.
Kama aliweza kuingia kombe la shirikisho atashindwaje hapa?
Lile ni kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho ni ruza kama walivyokuwa wanasema wasemaji wao. Lile ni ruza. Si ndio maana yake? Ina maana mimi nakwambia kama Yanga ataingia nusu finali au akiingia finali, mimi naama nchi. Nakwambia mimi naama, na ndio maana kombe la shirikisho linataka kufutwa kwa sababu pale lile sio kombe. Linataka kufutwa kombe la shirikisho, libaki Super League tu basi na klabu bingwa.
Wewe unaenda finali.
Nimekwambiaje? Simba, Mamelodi Sundowns au wale Petro de Luanda ndio watakaocheza finali katika timu tatu hizo.
Umuone Young Africans akipenya.
Hakuna, mimi sina kwambia ukweli, Yanga hakuna. Yanga hata kishinda hapa kwa Mkapa, yani hapa akishinda. Yani Yanga anatolewa tu raundi hii. Hapo kwenye kwa Mkapa anaweza akapigwa vile vile. Vizuri tu.
Wenzao wamekuja na muda day.
Nasemaje? Yani waje na muda day, waje sijui wamalize timu nzima mpaka waje na Alikamwe day. Wanakufa kabisa. Yani hawana sijui nini wana nini sijui. Yani hata wameloga, yani watajua wenyewe. Kwanza South Africa hawalogeki. Mamelodi Sundowns hawana nyumbani wala ugenini. Kama Mamelodi Sundowns anaweza kumshambulia mwanzo mwisho ugenini, Al Ahly akiwa nyumbani, yeye akiwa ugenini. Sembuse Yanga. Sembuse Yanga anafungwa na EF. Aje Mamelodi Sundowns atake jambo lake. Kikosi cha bilioni 92.
Itolewe na kikosi cha bilioni 2 kweli? Ah, sio kweli. Hata kama ni mpira sio kweli.
Ha?
Hata kama ni mpira lakini sio kweli. Mimi nakwambia.
Kwa maana ya kwamba hawawezi.
Hakuna kitu pale, mimi nakwambia hakuna kitu. Yanga wameweka sio kiingilio bure, sio wewe ushaona wapi msiba una kiingilio? Kuna msiba una kiingilio? Msiba una kadi? Kwa hiyo wale ni msiba kwao tu, unakuja kesho. Wale ni msiba tu. Hata kama wanasema wewe tuweke uzalendo, mimi hapa siongelee sijui nini, mimi naongelea matokeo ya uwanjani. Siongelee mambo ya uzalendo. Mimi naongelea matokeo ya uwanjani hapa. Yanga apiti hii hatua kwenda hatua inayofuata. Na wakifanya masiala anapigwa pale pale Temeke. Pale pale na timu ndio inavunjwa pale pale. Kocha na yeye Gamondi pale pale anapewa na nini? Kwanza si nani Mwalimu Nyerere pale sikaribu tu kutoka Temeke. Pale pale anachukua Uber, sio anachukua Bolt na ndege kwao. Timu inavunjika pale pale.
Baada ya mchezo wa
Mamelodi. Pale pale timu inavunjika. Kwa watachokifanya wale wa South Africa. Kwa mchezaji wao juzi naona katupia goli ngapi ile mechi ya juzi ya kimataifa wa South Africa? Sikatupia goli mbili. Mbili safi kabisa. Sasa naambia beki Mwamnyeto. Beki sijui yule nani Baka. Beki Dickson Job wakabaki na Modiba. Kweli yani watu wanataka jambo lao. Mama leo wanataka jambo lao. Ah, hata kama ni mpira lakini sio kweli. Mimi naona huruma sana mashabiki wa Yanga. Yaani si itakuwaje?
Sio kwamba waonee Simba wenzio.
Ah, unajua ngoja Simba ana advantage kubwa. Cha kwanza ingawa wanasema mpira ni uwanjani na mpira na mechi inatokana na tension siku ya mechi sawa. Lakini National Al Ahly sisi tumezoeana nao na National Al Ahly wametuzoea. Kwa hiyo sasa wale sisi wanajua wale wanajua kabisa sisi Simba wanatujua wapi na mbinu zetu zipi wanazozijua, sio maana yake na sisi wao wanafanyaje? Tunawajua vizuri. Sawa. Kwa hiyo Mwarabu akija tunajua kabisa tumemtega hapa karuka. Tumemtega huku karuka kafunga goli moja, tumemtega kule karuka kafunga goli moja. Sisi tushajiuliza kwa nini kila Mwarabu akija hapa tunafunga goli moja au tunatoka naye suluhu. Sasa hivi sasa kaingia kwenye mziki. Na kosa kubwa alilofanya Mwarabu kugusa uwanja wa Mwalimu Nyerere. Sisi kazi tumemaliza pale pale. Pale pale kazi ndio tumeanzia tumemaliza pale.
Baada ya mechi wanasema mtanyong'onyea, sasa hizi mnaongea sana.
Akwambiaje? Baada ya mechi nitafute. Watanyong'onya wao Waarabu. Wataondoka mlango, watapitia mlango wa nyuma kama wale Waarabu wa upanga wale. Wale wafunga goli 4 wale. Na wao walipitia mlango wa nyuma na wenyewe watapitia mlango wa nyuma wale.
Waarabu upanga ni wakina nani?
Si wale Waarabu wa upanga wale goli 4 wale. Waliovaa jezi za Belouizdad. Kumbe Waarabu wako upanga. Wanafanya mazoezi katika vile viwanja vya watoto wa shule nani wale watoto wa shule wa Kihindi. Sokoni wale Belouizdad wale wanafikiri wale. Belouizdad ni wale walioshinda goli 3 kule. Wale ndio Belouizdad. Wale wengine wale ni wale wa upanga wale. Wanacheza wanafanya mazoezi saa 4 usiku kwenye viwanja vyao vidogo vidogo ile. 7-7 ndani wanacheza, ndio wale pale.
Ni majonzi lakini pia mna mechi kubwa dhidi ya Al Ahly. Kwa upande wako mechi hii unadhani itakuwaje?
Hii mechi mimi naweza kuiongelea, mechi itakuwa nzuri, ni mechi dume, ni mechi kubwa kwa sababu ili uwe mkubwa lazima ucheze na mkubwa, na ili uwe bingwa lazima umfunge bingwa. Na wachezaji wetu, benchi la ufundi na hisi wao nao watakuwa wamepata taarifa kutokana na madhara waliopata mashabiki wao. Kwa hiyo wao wawalipe, wawape faraja waliopata ajali na ndugu waliofikwa na msiba, watupe matokeo mazuri uwanjani ili tuweze kupata faraja kutokana na matatizo waliopata wenzetu.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante.